Maoni alikuwa anatoa Gwajima actually ilikuwa ni opinion zake kwamba mimi I don't, I mean, hata yeye kuwa questioned mpaka kwenye kamati za maadili na nini, nani mwingine ataisema serikali kwa jambo lingine?
Ndio. Ni kweli, maana hata shangazi alisema atamdefend right yake ya kuongea ingawa hakubaliani naye.
Oh, yani, nani mwingine atamsema, ataisema serikali?
Mhm. Mhm.
Sababu Gwajima amesema mimi sichanji
Mhm. Mhm.
na siamini katika chanjo. Wewe unaamini katika chanjo, shawishi. Ukishindwa kumshawishi mwanachama wako, mbunge wako, unashawishije umma?
Mhm. Mm.
Yaani unashawishi.
Ndio.
Leta doctors before the nani. Alafu na yuko right kwa sababu miaka 5, miezi 6 nyuma wote nyinyi mlikuwa mvai barakoa.
Mm.
Na tulikubaliana kama nchi kwamba Mungu ameifukuza corona. Tulikubaliana kama nchi, na ulikuwa ni msingi mzuri na msimamo mzuri kabisa wa kiimani. Tulikubaliana kama taifa kupitia mtumishi wa Mungu John Pombe Magufuli na Wakristo, tukaambiwa wale mabishop wa Pentecoste na mmoja alikufa na corona, wawili wamekufa na corona walikuwa kwenye kikao.
Ndio.
Wale wale mwendozi pale wasema jamani, Magufuli amefukuza corona
Ndio.
hapa Tanzania. Tena akasema limeni nyie ili mwauzie chakula watu wanajifungia ndani.
Mm. Ndio.
Hawa CCM wamesikia, wabunge wamesikia, hawa wameendelea kuishi na yale mawazo, wanakuwa wabaya tu kwa sababu bosi hayupo. Yaani bosi kafariki tu ndio maana wanakuwa wabaya. Sasa huyu mtu anahojiwa na vikao vya bunge, anahojiwa na kamati za chama, alafu inatolewa na taarifa ndani ya bunge kwamba ahojiwe na jeshi la polisi.
Yeah. Yaani.
Ahojiwe na jeshi la polisi. Mbunge huyu ni mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ana watu, anasema kwa ajili ya watu.
Mm. Mm.
Ulitarajia kuwepo na ushawishi kwamba no, tumefanya analysis, tumefanya research.
Mm.
Waziri aliyekuwa anatembea barabarani anafanya maigizo na mme wake, yani kama comedian, yuko ofisini.
Mhm.
Yani waziri aliyewaambia watu kwamba COVID, waziri huyu ambaye mnasema ni expert wa mambo ya afya,
Mm.
ametembea nchi nzima, anakunywa mitishamba, anafanya fanya maigizo, anabetua mdomo kama nini, disaster. Huyu waziri yuko ofisini na naibu wake wako ofisini. Kama ume shift goal post, hawa watu waliokuwa wanasema, I mean, unaona, angalia uhuru wa bunge unavyoumizwa sasa.
Mhm.
Mbunge gani? Jerry amesema kwa mfano, anasema wabunge sisi hatukati kodi,
Mhm. Ndio.
kuna shida. Jerry alishindwa kuelewa, alishindwa kueleza vizuri. Mshahara wa wabunge unakatwa pay as you earn,
Mhm. Mhm.
ila mshahara wa ubunge sio mkubwa kama posho allowance. Kwa strategically, kwa kilichofanyika ili mbunge awe na pesa nyingi ambayo haikati kodi, including myself, nimekuwa kwenye bunge kwa miaka 10,
Ambayo haikatwi. Ndio.
ni kwamba posho inakuwa nyingi kuliko mshahara.
Posho. Mm.
Sasa pengine lakini ni mawazo ya Jerry. Sasa Jerry alitakiwa ajue tu kwa hoja kwamba wewe sikiliza, umekuja juzi bungeni, kwanza wewe ni mgeni, hujakaa hata miezi 6, hujui chochote wewe.
Mhm.
Mshahara unakatwa pay as you earn hivi na hivi na hivi, wanatengeneza mle wakina Lucinda wanamjibu mle bungeni, wana ba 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 ba. Ndio uhuru.
Mm.
Bunge likishakosa uhuru wa maoni wa kikamilifu kama katiba inavyosema, hii mbaya iliyoko,
Mm.
bunge hilo haliwezi kuisimamia serikali.
Ni kweli.
Bunge likikosa uhuru, bunge hilo, Maria, wanaotunga bunge ni mtunga sheria.
Ndio. Wanaandika sheria.
100% ya sheria za bunge bungeni zinaletwa na serikali.
Mm.
Yaani mbunge ni mtunga sheria. You could expect kwamba infrastructure hata ya bunge ya mbunge mwenyewe ambaye ni mtunga sheria iwe ni proper infrastructure ya wasaidizi wake, katibu labda anajua sheria na kama ilivyo Kenya ama nchi nyingine zilizofanikiwa,
Mhm. Ndio.
ili wabunge ndio wao wanaleta mapendekezo mbalimbali na mabadiliko mbalimbali, ama walete miswada ya utungaji wa sheria ndani ya bunge.
Mhm.
Sasa swali ni sheria gani ndani ya bunge italetwa na serikali? Na kumbuka bunge likileta mswada ndani ya bunge, wanakaa kwanza, vyama vya siasa vinakaa kwenye party caucus.
Na mwenyekiti wa chama cha siasa wa vyama vya siasa, kwa mfano ndani ya bunge letu, labda unakuta mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge labda ni waziri mkuu, sababu ndio mtendaji mkuu wa serikali. Anawaambia jamani, tunaleta marekebisho ya sheria hii na hii na hii, na tunataka 1 2 3 4 5 6. Mkishakubaliana kwenye party caucus, mnaendaje? Ni mtindo wa Commonwealth kwamba watu mnaweza mkaenda kwenye party caucus kwenda kujadili mambo yenu, lakini kwa style ambayo unaiona ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkishakubaliana kwenye party caucus, lakini ukaja pale kwenye platform ya bunge ukarealize kwamba kuna jambo haliko sawa, kwa situation inayoendelea sasa, ambapo hata kura za maoni zinaamuliwa na mwenyekiti wa chama, nani awe nani asiwe, huyo mbunge anakuwaje uhuru?
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi kwa muundo wa bunge uliko sasa hivi, bunge hata tulipokuwa wakati wetu sisi, bunge halijawahi kuwa sehemu ya kuishughulikia serikali.
Ndio.
Na ukiona bunge
Mhm.
linaishughulikia serikali, serikali imetaka hilo jambo. Labda nikwambie hivi, uliona kwa mfano ile yale mauaji ya Tokomeza, sio Tokomeza.
Mhm. Yes, tokomeza ndio.
Serikali ilitaka.
Mhm.
Unakumbuka issue ya kina Jairo?
Ndio.
Rais Kikwete aliruhusu.
Mhm.
Yaani ukiona kuna jambo ndani ya bunge linajadiliwa, alafu linajadiliwa na waziri anashambuliwa,
Kwa uhuru. Mhm.
alafu linapata link ya wabunge, alafu tena unaandikiwa kimessage.
Vinotsi vinapita.
Mimi wakati fulani, wakati wa issue ya Jairo,
Mhm.
wakati wa issue ya Jairo, wakati kipindi kile mambo ya Jairo ndani ya bunge, nilikuwa sijaomba kuchangia mimi.
Mhm. Ndio.
Sijaomba kuchangia ndani ya bunge.
Mhm.
Nikaandikiwa kimemo kutoka mezani.
Mhm.
Mheshimiwa Lema, ungependa kuongea? Nikamwambia Mheshimiwa Lema, niambia Mheshimiwa Lema, baada ya huyo ni wewe.
Ehe.
Na Wenje akapewa na yeye, na Wenje akapewa.
Mhm.
Na baadaye simsemi huyo mbunge, sitamsema hapa, ni waziri, naye akaniandikia kimemo kwamba tumeshakufanyia, tumekuombea kwamba utaongea, tunataka ulimove bunge.
Mhm.
Nikaambia kwenye kiti cha Wenje, nikasema tusiingie kwenye hii move. Hata ukiingia kaa katikati, usimshambulie sana Jairo.
Ndio.
Kuna mission huku inaendelea sio nzuri.
Mm.
Kwa mimi ana Makinda, mheshimiwa ana Makinda akaniita, Mheshimiwa Lema, sasa ni zamu yako.
Mhm.
Nikasimama nikasema nime withdraw mchango wangu.
Mhm.
Naomba ni withdraw mchango wangu, nahitaji kufanya research zaidi. Unajua maana yake nini?
Mm.
Maana yake serikali ilikuwa inataka kuwafukuza, yani serikali ikitaka kuwafukuza watu bila wao, bila yenyewe kutafuta lawama kama ni marafiki. Yani kwa mfano wewe Maria rafiki yangu, Fatuma rafiki yangu, alafu sasa nyinyi mko kwenye serikali yangu, mimi nimekuwa rais, alafu mimi nataka nikufukuze wewe, naona nikikufukuza wewe lawama ni kubwa, tumetoka mbali, sio?
Ndio. Ndio. Ehe. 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 Ndio.
Serikali inatumia bunge. Na hiyo style alitumia sana Jakaya.
Mm. Mhm.
Analeta yani mijadala inakuwa bungeni, wanajivua lawama.
Anajivua lawama.
Sasa jamani, bunge la maazimio ya bunge, Mheshimiwa Spika, bunge limeona kwamba hii, Mheshimiwa Spika, bunge limeona kwamba hii. Kwa sababu bunge likisha kuazimia, wewe inabidi uresign
Ndio.
ili usimgombanishe rais na bunge na chama chake. Kumbe ni mkakati wao.
Mm-mm.
Kwa hata pale lilipoonekana kwamba linasimamia serikali, huo usimamizi pia ulikuwa managed na serikali. Sijui kama you get what I'm saying?
Yeah. Yeah.
Yani hata pale lilipoonekana linasimamia serikali, huo usimamizi ulionekana kuwa uko managed na serikali. Kwa hiyo mihimili hii iwe huru, wala sio katiba ya Warioba. Tunajadili katiba ya Warioba kwa sababu hatuna option.
Mhm.
Lakini kwa miaka 5 toka Magufuli ameingia madarakani, alipoingia mpaka anapokuja sasa Mheshimiwa Rais Mama Samia,
Mm.
kwa miaka hii 5 una realize kwamba hata ile katiba ya Warioba pia inatakiwa ifanyiwe na nini? Ifanyiwe overhaul. Yaani kuna ile kuna wakati unajua mazingira ya Jakaya, ile amicable yake, ungeweza kutunga katiba ambayo ni lightweight.
Umeona? Ndio.
Lakini baada ya Magufuli ni ukweli usiopingika kwamba Ukweli usiopingika kwamba tunahitaji kuwa na katiba strong kama ya Kenya ama ya Ghana. Ya, kwa hiyo miaka 5 ama zaidi, ama yes, ama zaidi exactly, Maria.
Imara zaidi.
Sasa kwa hiyo katiba ya Warioba ilitungwa ikasababishwa na mazingira ambayo tulikuwa nao hata kipindi kile kisiasa, kwamba kulikuwa na wizi wa kura na Green Guard walikuwa wanapiga watu.
Yeah. Kweli.
Ugomvi kipindi kile ulikuwa ugomvi kati ya Green Guard na wanachama wa Chadema wakati wa uchaguzi, labda na wanachama wa vyama vya upinzani. Sasa hivi ugomvi kwenye uchaguzi sio ugomvi kati ya Green Guard.
Ndio.
Green Guard hawapo tena, yaani CCM haipo tena Tanzania. Mimi kwenye uchaguzi wangu sijaona CCM.
Ndio.
Sijaona kabisa CCM. Yaani ukiniambia Arusha kuna CCM, mimi nitakwambia Arusha, Moshi, Rukwa, Mbeya, Iringa, nimetembea nchi yote hiyo. Hakuna CCM. Hakuna CCM. Na hakuna CCM, yaani CCM walitegemea dola wakati wa Magufuli mpaka system zao ndani ya chama ziko paralyzed. Ndio maana hata matamko ya kuisaidia CCM yatatolewa na Jaji Mutungi, yatatolewa na polisi, yatatolewa na taasisi za serikali, kwa sababu chama kime ule ushindani tulikuwa nao kipindi kile cha Jakaya kwa mfano, unapiga leo Nape anajibu kesho anasema uongo.
Siro.
Katibu mkuu Slaa anapanda, Kinana anabidi atoke. Wanaitwa labda kwenye kipindi cha television yani cha ITV, labda malumbano ya hoja. Slaa anamkuta Nape anasema huyu sio size yangu, anaondoka.
Je, tunaweza tukarudi huko?
Magazeti huko tutafika, tutapapita. Tutapapita nakwambia, kwa sababu tuko kwenye tipping point na tumesha sasa hivi tuna hatua moja tunataka tuivuke na tunaenda kuivuka soon, ya kuogopa kutokuogopa. Yaani kutokuogopa kuogopa. Tukivuka tu hiyo hatua tutafika huko na zaidi ya huko, na naona kabisa serikali inatuelekeza huko.